Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Samuel Arachi wamewataka wakazi kudumisha amani katika eneo hilo kama ishara ya heshima kwa polisi hao waliouawa wakiwa kazini. Katika kaunti ya Kilifi, zaidi ya maskwota 500 wanaoishi katika shamba la Kanamai sasa wanaishi kwa hofu ya kufurushwa wakati wowote. Hii ni baada ya mahakama Malindi kuamua kuwa ardhi ya ekari 4 wanamoishi maskwota hao inamilikiwa na mstawishaji mmoja wa kibinafsi. Hata hivyo, wameshikilia kuwa shamba hilo ni lao kwani wameishi hapo tangu mwaka 1948. Kwingineko, baadhi ya wazazi wa washukiwa wanne wa ugaidi waliokamatwa mwaka jana jijini Mombasa wameelezea wasiwasi wao kufuatia kuchelewa kwa kesi zinazowakabili jamaa zao. Wazazi hao wamesisitiza kuwa polisi hawakuwa na ushahidi wa kutosha, japo wamewakamata wana wao kwa madai ya ugaidi.
Mtoto wangu yuko hapa na watoto wenzangu wameshikwa wakidaiwa kwamba wao ni magaidi, yani terrorist na nini, wamewekwa ndani. Sasa yapata mwaka mzima.
Na mahakamani, mhubiri mmoja Joseph Kabuya amefikishwa katika mahakama ya Milimani kwa madai ya kumtapeli mshirika wake Jackson Mwangi 700,000 akimwahidi kuwa atamletea gari aina ya Toyota Voxy. Hata hivyo, mshtakiwa ameyakana madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim. Sylvia Kadzo, Citizen Nipashe.